Hiyo mawe ambayo amerusha ilinipasua moja mapacha. Yaani nakwambia maandamano hapa Kenya siku hizi ni kama tu yani mtu kukunywa maji, amka asubuhi ya kunywa maji. Na venye maisha ni magumu. Sasa naona jamaa yangu baada ya mimi kwenda maandamano ndio huyo sasa ni kwa kitanda. Yeye rafiki yangu alinipea hii ndizi huko kwa maandamano. Akasema, ndugu yangu, pole sana kwa mawe yenye wamekupiga ya kisigino, enda ukule hii ndizi. Lakini kweli hapa Kenya inafurahisha. Ingekuwa Uganda, Uganda hey, kwa Museveni atuite mheshimiwa mtu mkubwa mwenye anaongoza taifa ati Kasongo. Hey, ungejuako sheria. Hey, yeah. Siwezi rudi tena huko kwa maandamano, wache ikae bwana. Eh, wache ikae. Mbio yenye nimekimbia, mbio yenye nimekimbia, nikaanza kuwaza sasa, hivyo kinipasua risasi ya macho ama nipasua risasi ya meno ama nipasua risasi ya kisoko, nitaambia nini watu? Na mimi niko na familia yangu. Nikasema tu venye nimeponyeka tu katika usalama, nikasema wacha sasa niende nyumbani, na nikafaulu kuenda kukuja kufika nyumbani. Nimenawa mkono katika jina la Yesu. Siwezi rudi tena maandamano, wacha ikae bwana. Lakini hata saa zingine sina tunakosea bwana, tunadhalilisha hao viongozi wetu, kwa sababu hao viongozi wetu bila hao Kenya haiwezi itwa Kenya, eh? Yaani unajua hii nchi inafaa tukuweko na heshima kidogo bwana. Yaani na hiyo picha yenye niliona tu ameweka jamaa kwa kapu kwa sanduku. Eh, ni kali. Hata bwana inabidi ni kali bwana. Wah, ni kali. Hmm. Na hawa jamaa wako na expert wa kufanya hizi maneno kuchora viongozi lakini tuheshimu viongozi. Eh, tuheshimu viongozi jameni. Yaani huwezi chora tu mtu toli, unachora mtu tolia kwa sanduku kweli. Huyu ni kama tairi, yani kila bila yeye Kenya yezi itwa ke. Huyu ndio mtu anaweza enda nje ya nchi akaomba misaada akatuletea hapa Kenya tukaendelea kukula vizuri. Eh. Tuheshimu viongozi bwana, hata wengine tuweko na roho ya huruma, hata kama wafanyi venye tunataka, hata kama walitutanganya, lakini jamani, hii mambo ingekuwa Uganda, kama ingekuwa Uganda ati Yoweri Museveni ndio amemchora kiponzo tena ako kwenye jeneza, mungejua. He, mungejua. Yaani jamani, hiyo kitu imenishangaza sana. Hata kama kweli wako na wanatufanyia mabaya, wanatufanyia venye hatutaki, walituahidi mambo mazuri, lakini kwa sasa wametusahau kabisa. Lakini wacha tuwaheshimu kwa jamani, wacha tuwaheshimu, tuwapee muda yao iishe, wataenda nyumbani. Hii ni kali bwana. We imagine hata tu mtu akikwambia kwamba ati rest in peace, ama upate kwa mtandao mtu amekwambia rest in peace, venye huwa roho inakuuma. Alafu mtu mshauri mwenye ako na sifa zake, mtu ambaye akisimama akisema nataka hii ifanyike, inafanyika kwa in second. Alafu anasikia kwamba ati wamemchora kibonzo yuko kwenye jeneza, hata kama ni wewe, so roho itachemuka jameni. Tuheshimu kwa viongozi, najua tu kweli, lakini tuheshimu. Tuheshimu. Eh, eh. Ati alikuwa amelala tu. Nikasema huyu ni nani? What is this? Nikaanza kuroho ikaanza kudunda. Eh, na kama ni ukweli sasa kweli ni venye. Yaani unajua mimi nilienda kwa mtandao nikaona mtu amelala hivi. Nikashangaa na huyu amelala ni nani? Mbona na kama mtu ambaye akufa ni mtu ambaye namuona kila siku anahutubia serikali. Kuchunguza vizuri naona kweli, nikaanza kusema hey, Mungu wangu kweli kama ikiwa hii ni ukweli sasa hii ni matatizo hii jameni. Eh? Ah, ama kweli kama ni ukweli Mungu wangu sasa utupe mtu mwingine ambaye atatuongoza vizuri. Huyu kama ameenda, kumbe ilikuwa ati ni kiponzo, mtu amechora kiponzo tu kisorokoto. Mtu ameenda tu akakaa chini akachora akaedit vizuri tu ukatani ni yeye, kumbe sio yeye jameni. Ah, jameni msitumie mifano kwa kama hiyo bwana. Mnatushtusha hata sisi watu tunashtuka sana bwana. Kwanza mimi nilikuwa nimeanza kufurahi kishingo upande upande na kukuja kurealize kumbe ni watu wamechora kiujanja ujanja bwana. Tukueni serious bwana. Tukueni serious bwana. Tuheshimu hao viongozi. Hata kama wametudharau sisi wananchi, lakini tuwaheshimu, tuwape muda wao, itaisha, wataenda nyumbani.